Hello, mambo vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, ninakukaribisha tena katika kipindi changu cha Harakati za Kitaa. Ni mimi hapa mtangazaji wako Tifa AKT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Big up sana Kenya, Uganda, Congo, Canada, Marekani.
Vijana Power.
Hapa pembeni yangu bwana, nipo na mtu ambaye yupo kwenye tasnia hii ya filamu ya Tanzania ambaye anafanya comedy. Ni baadhi ya watu tunamfahamu, kuna watu wengine pia hawamfahamu ni nani na kwa nini ni yeye. Mambo vipi?
Safi tu, habari yako?
Salama. Ningependa kufahamu jina lako.
Jina langu lipi sasa unaolitaka wewe?
Majina yako wewe ni nani na ni kipi ambacho unakifanya? Baadhi ya watu wachache au baadhi ya watu wengi inaweza kusema tunakufahamu ukiwa kama ni msanii wa comedy, unajua, lakini hatukufahamu kiundani.
Mimi kwa majina kamili niliyopewa na baba pamoja na mama yangu naitwa William Lukui. Ila baada ya kupata watoto wakawa wananiita Baba Kili. Baada ya kuingia kwenye tasnia ya comedy, watu wengi wananiita Kidogo Zezilo, mtoto mama Stamili kutoka Sharif Shamba Ilala, kubwa la Wambea. Ukipenda na ukinifurahisha zaidi ukiniita mvulana wa kiume ama Baba Kili, nitakuwa nimefurahi sana.
Sawa, Baba Kili, si ndio?
Naam.
Watazamaji wangu wa Vijana Power ambao sasa hivi wanakutazama katika TV zao wanatamani kujua kiundani zaidi, yani issue unaoifanya wewe ni ipi? Sawa, wanajua ni comedy.
Kwanza nisiseme mimi ni comedian, ila mimi ni msanii, muigizaji. Kwa hiyo mimi sometime nacheza comedy, huwa nacheza serious, pia sometime nachezaga serious comedy. Siwezi kusema watu wengi wananifahamu au wote wananifahamu, ila wengi wanaonifahamu. Atakayemjua Mkojani lazima mjue na Kidogo, na anayemjua Tini lazima mjue Kidogo vile vile, kwa sababu mimi nilikuwa na wakati wangu na Mkojani alikuwa na wakati wake. Lakini wakati wa kwangu mimi ulikuwa sio wa Mkojani. Wakati wa Kidogo Mkojani hakuwepo, ila wakati wa Mkojani Kidogo alikuwepo. Sasa sijaona utofauti hapo. Ila utofauti uliokuwepo ambao nauona mimi kwa masikio yangu na macho yangu na fikra zangu, utofauti wakati Mkojani hayupo Kidogo alikuwepo, na wakati Mkojani yupo Kidogo yupo. Ndio utofauti ambao nauona mimi. Lakini kwamba ukisema watu wanaomfahamu Mkojani ndio wanaomfahamu Kidogo, na wanaomfahamu Kidogo ndio wanaomfahamu Mkojani.
Una muda gani kuanzia uanze sanaa yako mpaka sasa hivi?
Ni miaka mingi sana. Mimi nimeanza sanaa ya uigizaji toka mwaka 1998 nikiwa katika shule ya msingi, ila nilianza kujulikana mwaka 2011.
Mwaka 1998
98 ndo nimeanza sanaa yangu rasmi.
Na mpaka sasa hivi una faida gani katika sanaa na muda ambao umekaa kwenye hiyo sanaa? Vitu gani ambavyo umevipata kupitia huo muda?
Kikubwa kabisa katika sanaa ambayo nilikuwepo mimi na vitu ambavyo nimepata na ninajivunia, cha kwanza ustaa ambao nilikuwepo nao. Kwanza namshukuru Mungu kwa hilo. Hivyo vingine ni official. Siwezi kusema mimi na magari na majumba najenga na gorofa na nini, hapana. Katika ustaa wangu kikubwa kilichonifaidisha na ninachokijivunia ni ustaa na umaarufu kwa kifupi, kwa sababu umaarufu ndo ulinipa vitu vingine ambavyo nilivyokuwa navyo.
Sawa. Ukiachana na sanaa ambayo hii hapa tunaizungumzia, kitu gani kingine unakifanya ni nje ya sanaa au pembeni ya sanaa?
Mimi ni mfanyabiashara na pia ni vile vile ni mkulima vile vile. Kwa hiyo vitu vingine hivyo viwili. Pia mimi ni mtengenezaji mzuri sana wa madawa ya asili.
Yaani ukimaanisha ni mganga wa kienyeji?
Unaweza ukasema hivyo kwa sababu mtu wa tiba za asili si ndo tunamfahamu kama mganga au?
Hebu wapo kwenye uganga hapo, ulijifunza au kuna mtu alikurithisha? Maana tunajua waganga wengi sana wa kienyeji kwa huko mikoani huwa wanalisishwa mikoba, si ndio? Kwa nawe tunataka kujua kwamba ulijifunza, labda ulikuwa na mtu karibu ukawa unajua dawa au ulirisishwa.
Sasa ukisema kwenye uganga hapo mimi ndo nikuulize wewe, lakini mimi nimesema hivi, mimi ni daktari wa tiba za asili. Umeelewa vizuri? Kuna mwingine anatengeneza dawa, anajua kabisa ukichukua hii, ukichukua hii, ukitengeneza, ukimpa mtu kwa tatizo hili anakunywa anapona. Sio mganga. Ila sasa kwa sababu wewe umesema mganga, mimi ndo nikuulize wewe.
Sawa, hapo kwenye kutengeneza dawa, kwa sababu mimi hapa siwezi eti kusema kwamba mtu anaumwa tumbo nianze kumwambia chimba mwembe utakusaidia, kwa sababu sijui kwamba mtu anaotengeneza dawa za asili kumtibu mtu ni kwamba kitu kile anakifahamu. Ndio maana nataka nijue katika ufahamuaji wako umejifunza au imetokea tu kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Yaani imetokea tu kwamba mtu akiwa na shida zake akikuelezea unamsaidia. Ndio nataka nijue.
Kwa mfano wewe hapo ukiumwa na kichwa unakunywa dawa gani?
Na meza Panado.
Alikufundisha nani?
Sijafundishwa ila
Basi na mimi sijafundishwa, ila tu ni utaalamu niliokuwa nao. Kwa hiyo utaalamu mwingine sio mpaka ufundishwe, vitu vingine unavijua tu from nowhere. Mtu unakaa wewe mwenyewe umejaribu au ukakaa ukafikiria, nikifanya hiki na hiki na hiki. Ni kama mzungu alivyokuja Afrika, alivyomwona mbu akajua mbona mbu nikimtengeneza helicopter inakuwaje? Nikitengeneza helicopter anafanana kama mbu. Ni hivyo. Kwa hata mzungu alivyokuja Bongo hapa Tanzania au Afrika, alivyomwona mbu akabuni helicopter. Kwa hiyo ndio iko hivi, yani kila mtu.
kwa hiyo ni kipaji ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Hongera.
Asante sana.
Na katika sanaa yako kitu gani ambacho ulikipitia mpaka ukasema kwa nini mimi nimekuwa msanii? Unajua kuna kitu unakutana nacho unasema da, kwa nini mimi nilizaliwa?
Hapana, mimi kuwa msanii sijawahi kujutia hata siku moja, kwa sababu ni kazi ambayo mimi naipenda na muda wowote natamani kuifanya. Na haipiti siku mimi bila kufanya shughuli ya sanaa. Kwa hiyo kwenye sanaa mimi katika maisha yangu sijawahi kujilaumu kwa nini nimekuwa msanii.
Upo chini ya mtu
Hapana, mimi sina management yoyote na mimi sitaki kuwa na management yoyote ile. Ila mimi ni mkurugenzi wa kampuni yangu ambayo inaitwa Kidogo The Zero Entertainment. Vifaa ni vya kwangu. Licha ya kuwa msanii, mimi pia ni director, mimi pia ni cameraman, mimi pia ni editor, mimi pia ni mtunzi wa story. Kwa hiyo sihitaji kitu chochote au mtu yoyote aje animanage, tutapotezeana muda tu kiukweli.
na una watu ambao unawasimamia.
Ila wapo nawasimamia wengi sana.
Tunaonaga asilimia kubwa ya mabosi au maproducer wanakuwa wanawatoa vijana kutoka chini ambao hawajui chochote, wanawafundisha, afu mwisho wa siku wale vijana wakishajua tu wanatelekeza. Yaani mfano mfupi kama sasa hivi tukizungumzia Kitanzania, tukimwangalia Diamond. Diamond ni mtu ambaye aliwashika vijana na akawapa majina, akawapa maisha, lakini mpaka dakika hii wamekuwa wakimtelekeza, yani wamemtelekeza hivyo. Vipi kwa upande wako?
Yaani mpaka mtu kukutelekeza au kukukimbia kuna vitu viwili. Huenda wewe umemkosea au yeye amekukosea wewe. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Diamond siwezi kuzungumzia, sijui labda huyo Rayvanny au Harmonize nani alikuwa mkosaji kati yao. Umeona? Kwa hiyo upande wangu mimi wapo vijana wengi, unajua kila mtu anaingia sehemu, hususan mimi sina mikataba ambayo inawabana watu, kwa sababu nawajua hata uwe na mkataba na mtu mtasumbuana tu, kwa sisi wa Afrika jinsi tulivyo. Kwa hiyo katika kichwa changu kipo hivi, walikuja wengi, wengine wanataka kufundishwa kutumia kamera, wengine wanakuja niwafundishe kuedit, wengine wanakuja niwafundishe sanaa. Mwisho wa siku waliondoka, na wameondoka kwa maneno mengi yasiyokuwa na adabu, na mwisho wa siku wanafeli, na wakishafeli wanarudi, wakisharudi kwangu mimi wanakuta na utaratibu mwingine. Kwa hiyo vijana kuondoka ni kawaida yao, uwe una mkataba naye usiwe na mkataba naye, akiamua kuondoka ataondoka tu. Alafu mimi sipigizani nao kelele kwa sababu najua ataenda, at the end of the day atarudi tu.
Sawa, na mtu labda akisema mimi nataka niwe chini ya Kidogo, utaratibu upi aufanye ili awe chini yako?
Utaratibu wa kwanza, adabu na heshima. Cha kwanza ni hicho, mimi awe na adabu, awe na heshima na awe na moyo wa kufanya kazi.
Kidogo, msanii gani ambaye unamkubali sana au unasema mimi one day nitafanya naye kazi kwenye Bongo Movie?
Kwa hapa Bongo, kwa hapa Bongo hakuna, nisikudanganye.
Yeah. Kwa nini hapa Bongo hakuna?
Kwa sababu hakuna hata mtu ambaye amenimotivate, hakuna msanii ninayemkubali hapa Bongo, najikubali mimi mwenyewe tu.
Nchi gani ambayo unatamani kwenda kufanya kazi yako?
Ulaya huko. Ulaya huko, kwa sababu ukifanya kazi kule unakula vizuri, unalala vizuri na unalipwa vizuri na hakuna majungu kama hapa kwetu. Hapa kwetu pana majungu, fitina, uchawi mwingi, maneno maneno na vitu vingine vya kipumbavu pumbavu.
Sawa, una lipi la mwisho la kuambia watazamaji wa Vijana Power TV ambao sasa hivi wanakutazama hapo kwenye TV yao?
Mimi cha kuambia mashabiki zangu nawapenda sana kwa sababu nao wananipenda. Wananipenda mimi na pia wanapenda kazi zangu. Kwa hiyo hata mimi nawaambia wao nawapenda na pia mimi mwenyewe najipenda na pia napenda kazi zangu kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa KIDOGO, kwa sababu hata ningechekesha dunia kwa wakati mmoja, hata ningefanya nini, nisingekuwa na adabu kwao, wasingeweza kunipenda tu. Ehe, yani nawapenda sana na kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi nimejibadilisha, kwa hiyo wataviona tu mitandaoni wapi wapi. Kwa hiyo wanifollow tu kwenye akaunti zangu na habari zangu watazipata.
Sawa, asante sana.
Na wewe na swali nataka nikuulize. Umeolewa?
Bado.
Kwa nini?
Bado muda hujafikia.
Sio hata kufa nako muda bado hujafikia.
Hamna, bado. Kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Mungu mnamsingizia sana ise. Olewa bwana, kwa ushauri wangu.
Vijana Power. Asante sana mtazamaji wa Vijana Power TV kuwa na mimi mpaka hivi ninavyofika tamati ya kufunga kipindi changu. Tushika simu yako kisha ingia YouTube, andika Vijana Power TV, bonyeza alama ya kengele, utakuwa tayari usha subscribe pale chaneli yangu pendwa kabisa ambaye ina kila kitu. Usiwe tu kwamba eti ni Mtanzania, uwe Mkenya, Uganda, yaani kila aina ya vitu ambavyo vipo katika hii dunia vinapatikana katika TV yangu ya Vijana Power TV. Subscribe, share, like na kucomment. Instagram tunapatikana Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Instagram napatikana kama T Official 399. Utakuwa unapata baadhi ya vipindi ambapo ulichelewa labda kuangalia TV yako. Kwenye kamera yangu nipo na mtu mbadi, toto la kindengeleko wanamuita Masunda Boy. Tukutane tena wiki ijayo.